Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 ameweza kukizungumza kwenye moja kati ya interview ambayo ameweza kuifanya siku ya jana.
Yep.
Jana bwana, nilikuwa katika pitapita zangu bwana kwenye comment za mashabiki wetu, nikakuta wanalalamika sana bwana kwamba vipi bwana, nendeni mkasikilize ile interview ya Tanasha kafanya na Tuko kutoka nchini Kenya.
Okay. Okay.
Tukasema sawa, haina shida, tutawaletea. So nadhani kiu cha mashabiki wetu tutaenda kukikata leo. Alizungumza vitu kadha wa kadha vingi sana na vyote tumeweza tunaenda kukuletea kwa kuanza kwanza na hiki ambacho aliweza kuulizwa na akajibu kwa ufasaha kabisa.
Okay.
Unajua toka mwanadada Tanasha Donna Oketch aondoke kwa Diamond Platnumz kuna maneno tofauti tofauti ambayo mashabiki pamoja na watu wa karibu wa Diamond Platnumz wanakuwa wanayazungumza.
Yeah, kweli.
Pamoja na wale mahaters ambao kwa namna moja au nyingine wanamchukia Tanasha. Unajua mtu unapokuwa katika mahusiano na superstar alafu ukaja ukatoka pa, yani mara kwanza ulikuwa maybe umeenda kwa yule superstar hauna chochote, au sio?
Yeah. Okay.
Na umekuja kutoka kidogo, mafanikio yako yakaanza kuonekana kama namna gani, vipi kiwango kimeongezeka.
Kimeongezeka kwa speed.
So lazima kuna maneno kama haya yanakuwa yanaendelea. So Tanasha aliweza kuulizwa kwamba watu bwana wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe pasipo Diamond usingetoka.
Wanamuuliza kwamba bila kuwa na, yani bila wewe kuwa na uhusiano na Mondi huenda usingetoka na ukafika hapa ulipo mpaka sasa hivi.
Kwamba wewe usingetoka.
Wewe usingetoka bila kubustiwa na Diamond. Unajua watu wanaenda mbali sana wengi mpaka wanafanya hadi kwenye followers wanaanza kuongelea kipindi alipokuja kwa Diamond alikuwa na followers wachache.
Lakini hiyo ni issue ya kweli.
Okay, yeah, alikuwa na followers wachache.
Followers alikuwa sijui ni 20,000, lakini mpaka kuja kutoka kwa Diamond alikuwa na milioni 1.9.
Unaona?
Wengi sana.
Wengi mno.
Manake kwa namna moja au nyingine kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, Tanasha tuseme ukweli imemboost.
Yeah. Imemboost.
Lakini jibu lake bwana Tanasha baada ya kuulizwa hili swali, yeye alianza kusema kwamba Diamond si kwamba labda mimi nisingetoka pasipo yeye, bali Diamond kaniboost.
Yeah. Okay.
Kaniboost mimi niweze kufika sehemu ambayo nilipo sasa hivi.
Sasa hivi. Yeah.
Maana yake ni kwamba huenda hata bila Diamond Tanasha angetoka, lakini anasema kwamba kwa uwepo wa Diamond katika maisha yake Diamond kamboost.
Kamboost.
Yaani si kwamba bila Diamond asingetoka, lakini Diamond kampush.
Asingetoka.
Yaani katumika kama booster. Kwamba bwana wewe una hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, basi kwa uwepo wa Diamond katika maisha yako kidogo umesogea.
Okay. Ya, kwa manake bila Diamond ye mwenyewe yani tuseme anaweza kama vile anakubali kwamba kwa sababu alikuwa ameshatoa ngoma kwa mfano kama Radio alitoa kabla hajafika kwa Mondi, si ndio hivyo? Lakini watu kwa wamfahamu kama amewahi kufanya kazi na Alikiba kama Video Vixen, lakini yani tuchukulie kama vitu watu walimchukulia kama mtu tu wa kawaida, yani wale ma Video Vixen wengine tu wanaotokea kwenye video za watu afu wanapotea.
Yeah.
Na akaja akatoa ngoma yake ile ngoma ya Radio haikufika, haikuwa na ukubwa kiasi kile. Yani Tanasha hatumjui, ila tutoka tu alipokuwa na mahusiano na Diamond, watu wakamjua Dana Tanasha ndo yule ambaye alishawahi kuhusishwa kwenye ngoma ya Alikiba na Dania.
Yaani manake wakaanza kutafuta sasa vitu vya zamani ambavyo havijawahi kumtoa.
Kwamba havijawahi, lakini kwa sababu ya nani? Ya kuwa na kwa Diamond.
Ya Diamond.
Kwa ni nani wa wapi kwanza huyu? Ashaitokea kwenye
Manake alimboost kufahamika kwa watu.
kwa watu. Watu sema kumbe ndo yule. Sawa. Baadaye wakaanza kumfollow, anafanya nje nini nini, akawa kwa hata aliposema alipotoa ngoma sasa, alipotoa ngoma na Diamond Gere, yeye ndio kiukweli nasema ilimboost sana. Yaani Gere hata yani baada tu hapo Gere akatoka sasa, ndo mahusiano akawa ameenda kuishia pale. Ameenda kujitegemea, alafu ndo anatoa ngoma zake. Asivyoonekana Tanasha shampokea na mashabiki wengi kila sehemu. Kwa hiyo mimi nasema naungana naye kwamba Diamond amemboost kwa namna moja au nyingine.
Ya Diamond, yani na angekataa watu angemshangaa sana.
Yeah, kweli.
Kwa sababu bila Diamond hata mimi nisingemjua Tanasha.
Yeah, of course hata mimi kiukweli hata mimi singemjua Tanasha ni nani.
Kwa sababu alikuwa ni mtu mdogo, mtangazaji wa redio.
Yeah, sana. Wengi watangazaji wapo wengi.
Tanasha amekuja kuwa amekuja kuacha kazi ya utangazaji Wa redio baada ya kuwa na Diamond akaona hii kazi ya nini sasa?
Yeah, nipo na Simba.
Nipo ndio Simba. Ndio maana hata yule nani yule mtangazaji mwenzake yule ambaye aliona Rachel Mwalimu yule aliona DM ya Diamond fake.
Rachel Mwalimu. Okay.
Akaruka ruka.
Akafurahi kwamba na mimi hapa game la Tanasha.
Akafurahi kwamba Diamond kanitumia message.
Rachel tumfahamu.
Rachel tumfahamu.
Mpaka si mimi sura yake sifahamu. Kwa huenda angekuwa tu na uhusiano na Diamond, tungefahamu kumbe Rachel ndio huyu hapa.
Yeah.
Rachel kwa mtangazaji na kwa hiyo watu tungekuwa tunamuongelea Rachel amemzunguka Tanasha, Rachel kafanya nini? Kwa hiyo tungemjua Rachel, angekuwa na followers wengi. Rachel hata angeweza kuigiza movie angekuwa na pendo zaidi.
Wengi kwa kweli.
Rachel hata kwa of course
Na ukiangalia hata wanawake wengine, ukiangalia kama Hamisa Mobetto.
Yeah.
Hamisa Mobetto asingekuwa hapo alipo, maybe asingekuwa na uhusiano na Diamond.
Yeah, kabisa.
Si maybe, yani asingekuwa na uhusiano na Diamond.
Asingekuwa na uhusiano na Diamond, watu singekuwa namuongelea kiasi kile. Yaani hata kina Wema Isaac Sepetu japokuwa ni mastaa kitambo, imemboost naye kuwa karibu na Diamond. Yaani ile
Kwa Wema.
lazima tukubali sawa kwamba Wema amekuwepo kitambo, si ndio hivyo?
Wema ametoka kipindi cha Kanumba. Labda useme hivi kwamba sawa, kwamba Wema mchango, yani mchango wa mtu, yani mchango wa mtu aliyefanikisha mpaka Wema akawa na jina kubwa.
Marehemu.
Kwanza ni Umisi, alafu na marehemu Kanumba.
Okay. Yeah. Wangeishia kwenye
Kina Diamond hawa labda yani Diamond yenyewe tena tuseme wamegawana ni 40 kwa 60, kwamba Wema amemsaidia Diamond kufahamika 60%, lakini Diamond amekuja tena Diamond hana mchango kabisa, mimi naweza nikasema.
kuwa yani mimi naweza nikasema wote kusema wameboostiana. Yaani wote wameboostiana. Diamond katoka akawa ni msanii ambaye watu wanampenda, unaona? Alafu akaingia kwa Wema. Wema kipindi kile anajulikana na jina.
Na Diamond aliingia kwa Wema kutafuta jina.
Umeona? Huenda kama ni hivyo au kwa sababu hatujui ngo gani walikutana. Lakini Diamond pia anatoa ngoma yake na akamwambia watu wakampokea kwa ukubwa sana. Diamond akaja kutoa ngoma na Moyo Wangu, wanampokea ndio Moyo Wangu kipindi kile yuko na Wema sasa, yupo kwenye mapenzi na Wema. Anatoa ngoma, watu Diamond wanampenda, alafu tena akajikuta anaingia kwenye mahusiano na mtu tena ambao tena Watanzania wanampenda, ambao ni Wema Sepetu. Kwa hiyo wote sasa baadaye sasa unaona huenda Wema asingekuwa na Diamond au Diamond asingekuwa na Wema, huenda hata Wema asingekuwa hivyo au Diamond asingekuwa hivyo.
Sasa manake hapo uwezo kusema eti Diamond alimboost Wema.
Umeona? Kwa hiyo wote wakasema wametegemeana kwa nafasi fulani. Ila mimi naamini na Wema kabustiwa kwa namna moja au nyingine na Mondi. Sure.
Wewe labda yani hapo ni Wema kamboost Mondi, lakini sio Mondi kumboost Wema, kwa sababu Wema ni star kitambo. Diamond ameenda kwa Wema, watu wengi yani hata ukiangalia watu wengi wanasema Diamond ameenda kwa Wema kutafuta ustar.
Okay.
Hesabu Wema tayari alikuwa na jina. Wema na Kanumba nani ambaye hamjui? Kwanza kitambo mno.
Kitambo sana.
Kitambo mno manake Kanumba, manake Kanumba amekuwa na jina, Diamond hayupo kabisa kwenye tasnia.
Yeah, yani tukiongelea Kanumba yani tuongelee ngo nyingine kabisa. Laiti kama Kanumba mpaka sasa angekuwepo hapa akaendelea na harakati zake.
Unaona? Angekuwa wapi? Kwa manake kwa namna moja au nyingine hawa mastaa hawa, ukiangalia kama Official Rini yeye ndo tunasema 100% ameboostiwa na Diamond.
Kwa ndio tumfahamu kabisa.
Tulikuwa tumfahamu. Ukiangalia mtu kama nani, Hamisa Mobetto tumeshamzungumzia, labda mtu kama Zari. Zari amefahamika kwa Watanzania baada ya kuwa na Diamond.
Kuwa na Mondi. Sure.
Watanzania wachache sana walikuwa wamfahamu Zari.
Waliokuwa wanamfahamu walikuwa ni wachache sana.
Wachache sana. Angalia hata namba followers ambao Zari aliingia nao kwa Diamond. Sawa alikuwa na jina lakini nchi zingine.
Kwa watu wengine kule kwao.
Lakini kule kwao na nini, lakini kwa Watanzania walikuwa ni wachache sana.
Yaani mimi Zari moja baada ya kuwa na Diamond mara ile white party ile ndio nikasema da, akawa na jina.
Mimi Zari nimemfahamu zamani sana toka kwenye nyimbo zake zile.
Okay.
Namsikiaga Zari kwa sababu Ivan nilikuwa namfuatilia pia sana kwa sababu zile nani zake ambazo harakati zake ambazo alikuwa anazifanya kutoa toa hela na nini, so nilikuwa napata pata huyu nani huyo?
Okay. Okay.
Ndo Zari pale na yeye nikaanza kumfahamu yeye kwamba bwana kumbe Ivan amemuoa Zari.
Zari the boss lady.
Unaona? Kwa maana yake Zari kwa namna moja au nyingine kwa Watanzania watu wengi wamemfahamu kwa kutokana kupitia mahusiano ya Diamond Platnumz.
Kupitia mahusiano ya Diamond na yeye pia.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.